Mlandizi, ila kwa sasa nipo huku kwa sababu ya matatizo.
Ndio.
Nilipata matatizo toka mwaka juzi. Nilipatwa na matatizo ya kugongwa na gari, nyonga yangu ilikatika.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikawa napata matibabu, lakini baadaye hali yangu ilikuwa mbaya sana. Tumbo langu lilijaa, nilikuwa na uvimbe, usaha, wadudu, yani hali yangu ilikuwa tete.
Ndio.
Nilivyokuja hapa mwaka juzi wengi waliniona, walioniona.
Ndio.
Nikaja hapa kwa baba akanipatia vifaa vya kiroho, nikawa naendelea vizuri, siku naumwa, siku naendelea vizuri.
Ndio.
Mwaka juzi nikataka nifanyiwe operation mwaka juzi hiyo, lakini kwa sababu ya vifaa vya kiroho Mungu akanisaidia sijafanyiwa operation.
Ndio.
Mwaka jana nitakiwa tena nifanyiwe operation mwezi wa 9. Lakini namshukuru Mungu, operation ya nyonga sijafanyiwa operation. Baba alinipambana kunipa vifaa vya kiroho. Mwezi wa 12 mwaka jana nilikuja hapa kama wiki mbili mwanzoni, lakini tena baadaye hali yangu ikawa tete, nilikuwa sikai, siinuki.
Ndio. Ndio. Sasa hivi unaendeleaje?
Yani, lakini namshukuru Mungu Baba, juzi Jumapili ulivyonipa vifaa vya kiroho Baba, nyonga yangu imeunga.
Ndio.
Nashukuru sana.
Piga makofi kwa Yesu Kristo. Sijaona watu wanaopiga makofi katika jina la Yesu. Natangaza Yesu akafanya mambo makubwa. Nasema Yesu aliyeangikwa juu ya msalaba akafanya mambo makubwa kwenye mambo yako. Yesu aliyepigwa mijeledi kwa ajili yako akafanya mambo makubwa kwenye kazi yako. Sijasikia hiyo ripoti ndogo katika jina la Yesu. Yesu aliyechapa mijeledi kwa ajili yako, natangaza akaonekane ofisini na kwa watoto wako. Wale maadui yarishi wapo nyumbani, wapo kwenye familia yako. Yeyote anayepambana na wewe, Yesu atapambana naye. Nasema Yesu atapambana na huyo adui yako. Piga makofi kwa Yesu. Ongeza makofi na vigelegele, wewe acha uvivu. Ukiwa mvivu huwezi kufanikiwa. Piga vigelegele wewe na shangwe. Sema haleluya. Sema lazima ngome za adui zidondoke. Sema lazima adui adondoke chini. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Simama dada, msimamishi. Unajua kazi ya adui ni kuharibu. Na namba yako ya simu?
Hapana, una.
Sema haleluya. Kutoka 15. Kutoka.